Sana. Nimesikia kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto anataka kutembea eneo la Mlima Kenya, na kule Mount Kenya sasa kuna vikoko watatu. Kuna Uhuru Muigai Kenyatta, kuna Ndindi Nyoro na kuna kikoko mwenyewe baba yao Kwiji Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi Gachagua, nakusalimu sana. I salute you. Kwa nini na salute Gachagua? Gachagua venye alitolewa kwa serikali na William Samoei Ruto na ndugu yake Raila Amolo Odinga, Gachagua alienda kwanza akanyamaza, akaanza kuuliza ground ya kwamba tufanye namna gani. Akasema baba, kwanza tulia. Saa hizi venye tunaongea hivi, Gachagua amechukua Mlima Kenya yote iko nyuma yake. Sasa sijui Mheshimiwa William Ruto, vile unaenda Mlima Kenya, utaenda kuambia nini wananchi wa Mount Kenya? Sijui, natamani sana kuona hiyo ground ya Mlima Kenya kama watajitokeza kuja kusupport ama kuja kusikiza uongo zako, sababu saa hii kama hakuna Rigathi Gachagua hakuna mtu wa Mlima Kenya atakuja kukuona. Na mimi nimeamua tu kupenda Rigathi Gachagua hivyo. Sababu gani nampenda? Hii uongozi wa hii nchi, hata mseme ukabila ama tutoe ukabila, sasa tuko na around 40 something tribes, na the leading tribes in this country, there are two, three tribes. One, Kikuyu; two, Luhya; three, Kalenjins. But ukiangalia the confused tribe, it is my tribe, Luhya. Waluhya, nani alitoroka sisi? Kwa sababu we cannot be the second largest in population na hatujawahi produce the president, the Republic of Kenya. The third tribe sahii wako na the two presidents. Sisi Waluhya tuko namba 2, kwa nini tusitoe president? Alafu mtu anakuja kuniambia hapa eti ni support Musalia Mudavadi. How can I support Musalia Mudavadi mwenye hata MCA wa kwake nyumbani kwake ni ODM? ANC iko na MCA ngapi huko kwake kwenyewe mahali anatoka? So mimi nataka kusupport Rigathi Gachagua kwa sababu ya hii. Saa hivi venye amesema tutoke UDA sisi wote, Wakikuyu amesema yes, yes sir, tunatoka. Je, Musalia Mudavadi wewe ukitoka ukisema tutoke UDA, kuna Waluhya watatoka? Kuna Waluhya watatoka? So it is high time sisi kama jamii ya Mulembe tuige mfano kama ya Rigathi Gachagua. So mimi nataka kuunga Rigathi Gachagua mkono kwa sababu Rigathi Gachagua anapigania asua maendeleo ya kwenda Mount Kenya. Musalia Mudavadi sasa yuko kwa serikali. Wewe ni Minister of Foreign Affairs na wewe pia ni head boy wa mawaziri. Ni nini umetuletea Western? Ni nini umetuletea Western? Ni nini umetuletea Western? Hiyo ndio swali langu. So Raila amekuja kwa serikali jana, anakoroka kila kitu, wewe uko tu hapo, bora umeshiba, ukae uko comfortable, sawa, but watu wako wanakula nini? Watu wako wanakula nini? Raila akukimbia na Ruto, sasa akona pesa yote inalala kwa Raila, stima yote inalala kwa Raila. Although alitupea Fuliza ni sawa, wacha Oparanya ng'ang'ane na Fuliza. Mimi hata nilichukua 500 na sijalipa.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ukitaka kusikizwa kwa hii nchi yetu lazima usimame ngangari vinye Rigathi Gachagua amesimama. Saa hizi hauwezi ingia Mount Kenya bila authority ya Rigathi Gachagua, na hivyo ndo uongozi na kujanga. Mheshimiwa Rais, unaenda Mlima Kenya na mtu kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro alifanya nini ndo kamtimua kwa budget committee chairman? Alifanya nini ndo kamtimua? Mheshimiwa Rais, kumbuka hapo awali wakati Ndindi Nyoro alikataa maneno ya Uhuru Kenyatta akiwa na kusupport 100% mpaka akashikwa akiwa ndani ya media, akiwa Citizen TV, akalala hapo juu hakujua nani waliokuwa ndani ya hiyo gari walikuwa namkujia. Saa hizi ndio huyo umemfukuza, unatafuta marafiki wengine. Ujunge sana Mheshimiwa Rais. Mwaka wa 1997 vinye uchaguzi iliisha, Moi na Raila wakaungana. Wakati tu au tu ikifika, Raila aliruka Moi na akasapoti Kibaki. So chunga kabisa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaweza kukuruka pia. Saa hizi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akikuruka, nao watu wa kwao haupigangi kura, nani atakupitisha? Lazima upate full information before ufukuze mtu. Yule mtu amesimama na wewe kama Ndindi Nyoro, kusema ukweli ni mtu wa kufukuza. Mtu kama Rigathi Gachagua ni mtu wa kufukuza. So mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, leta hawa watu wa Mount Kenya pamoja, na sisi tutasimama na wewe. Sisi kama jamii ya Mulembe tukiongozwa na Natembeya, tukiongozwa na Eugene Wamalwa, wale watu wanajua Mluhya pia ako mahali anafaa kukula. Juu saa hizi ground Western inasema Natembeya na Salasya. So Mheshimiwa Salasya, 2027 wewe ndio governor wa Kakamega. Wakubali wakatae, Mheshimiwa Salasya ndio governor wa Kakamega 2027. Hatutaki vibaraka Western, hatutaki vibaraka, hatutaki vibaraka Western. Mmetutumia ya kutosha, zaidi za high time. Sisi kama Waluhya tuone mbele. Hatutapiga kura sababu Wetangula ametuambia, hatutapiga kura kwa sababu Mudavadi ametuambia. Mahali wakienda wakishashiba wanakaa hivi, matumbo zao ziko sawa, wanatusahau. Yule mtu amesimama na sisi wakati wa ubanzi ni Mheshimiwa Natembeya. Amepea kila nyumba mbegu kutoka kwa mfuko yake. Na sisi Mheshimiwa Natembeya, mahali ukisema left ni left. Ukisema tusupport Rigathi, tutasupport Rigathi. Ukisema tusupport Kalonzo, we shall do so. Because tumeona ya kwamba wewe tunaweza pata manufaa, tunaweza pata matunda kidogo. Lakini hawa watu wawili wakushiba, wakae kwa ofisi, watembezwe kwa magari kubwa kubwa, sisi tulikuwa tunaumia. Hiyo imetosha, enough is enough. Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuomba wewe ni governor, tembea ground, toka Bungoma, ingia Bungoma, finya Bungoma inyoroke, ingia Kakamega, finya Kakamega inyoroke, enda Busia, finya Busia wanyoroke, enda Vihiga, finya watu wa Vihiga wanyoroke. Tunataka tutembee kama jamii moja. Na 2027 naambia Rigathi Gachagua, for the first time nataka kupeana hii namba ifikie Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuwa mfuasi wa Rigathi Gachagua 100%. 07 15 0720 67. Nitarudia 07 15 0720 67. Pamoja na Mheshimiwa Natembeya, tushikane mkono, tunyoroshe hii nchi, tulete kiongozi mwenye atatoa William Samoei Ruto kwa kiti. Nitashukuru kama William Samoei Ruto atakuwa nyumbani. Nitashukuru kama Wetangula atakuwa nyumbani. Nitashukuru kama Musalia Mudavadi ako nje ya serikali. Asanteni sana.